Lakini kumekuwa na hali ya mvua na namna ambavyo mvua inaendelea kunyesha, lakini hiyo haijazuia wafanya biashara kujitolea kuuza jezi hizo za timu pendwa ambazo zinakutana leo hii, lakini pia hiyo haijazuia mashabiki kujitokeza hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni Kariakoo Derby, mkondo wa kwanza, mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa kihistoria kutoka viunga vya Benjamin William Mkapa. Mashabiki hao wa Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wakiwa wamejitokeza vya kutosha kuipa ama kuinadi timu yao, kama ambavyo unaona mzee wetu hapo akiwa amekula full yellow and green ama kijani na njano ikiwa imetawala kweli kweli. Lakini kwa mbali kabisa unaweza ukaona mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa, lakini wapo ambao pia wanaendelea kutokea viunga mbalimbali vya jiji hili la Dar es Salaam ili kuwa sehemu ya mchezo huo muhimu kabisa ambao unakwenda kuanza majira ya saa 11 kamili za jioni. Dimba la Benjamin Mkapa liko tayari, unaweza ukasema hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kabisa kwa ajili ya kuhodhi mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa Kariakoo Derby. Na Simba ndio wenyeji wa mchezo huu na wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya kwelikweli ya kupoteza katika michezo mitatu mfululizo ama mtawalia iliyopita, wakipoteza kwa mabao 5-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza msimu uliopita Novemba 5, lakini wakija kupoteza kwa mabao 2-1 katika mchezo wa mkondo wa pili, mchezo ambao ulipigwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kupoteza katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao ulipigwa mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu. Kama ambavyo unawaona mashabiki wa Young Africans hao wapo hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa sehemu ya historia ya mchezo huu mkubwa kabisa. Ni matokeo ya aina gani tu yatarajie leo? Ni swala la kusubiri dakika 90 zitakapokamilika. Je, atakuwa ni mnyama Simba mwenyeji wa mchezo wa leo ama ni Dar es Salaam Young Africans wageni wa mchezo wa leo? Nani kwenda kuonyesha ubabe dhidi ya mwenzake? Swala la kusubiri na kuona kama ambavyo nimekwambia, lakini hivi ndivyo hali ilivyo katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Biashara zinaendelea, lakini watu wanaendelea. Afisa habari wa Simba Ahmed Ali akiwa na yeye amejinasib ya kwamba wamechoka kufungwa na Yanga na mchezo wa leo wanayatarajia matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wao. Je, hilo litafanikiwa? Nalo ni swala la kusubiri na kuona, lakini hali hii ndivyo ilivyo. Ukiangalia kama ambavyo nimekwambia, maofisa usalama wametapakaa kweli kweli kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa wa kiwango cha juu, lakini pia mvua na yenyewe ikiwa imetamalaki viunga hivi vya Benjamin Mkapa. Hii ni kuonyesha mazingira ambayo siku hii ya leo tumeamka nayo katika viunga hivi vya Dar es Salaam. Ni Kariakoo Derby, mchezo wenye uzani mkubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ndio ambao unasubiriwa kupigwa hapa katika viunga vya dimba hili la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Nimekwambia kama ambavyo unaona mashabiki wanaendelea kuingia hapo katika uwanja huo kupitia geti hilo, geti D ambalo liko upande huu wa mataa huku ya uhasibu, mara baada ya ukitokea mataa ya uhasibu kama ambavyo unaona, lakini lilipo geti kuu pia huko la uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans wamejitokeza na wenyewe vya kutosha. Mchezo si wa upande wao kwa maana ya wao kuwa waandaji, lakini na wenyewe wametokea kuja kuisapoti timu yao. Dakika 90 ndizo ambazo zinakwenda kuamua Nani anakwenda kutoka na kicheko? Je, ni Dar es Salaam Young Africans wenye wajieni wa mchezo huu au Simba SC wenyeji wa mchezo huu? Spotika Online TV iko hapa katika kuhakikisha unapata updates zote katika mfumo wa high definition, yani HD. Lakini kumekuwa na hali ya mvua na namna ambavyo mvua inaendelea kunyesha, lakini hiyo haijazuia wafanya biashara kujitolea kuuza jezi hizo za timu pendwa ambazo zinakutana leo hii, lakini pia hiyo haijazuia mashabiki kujitokeza hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Ni Kariakoo Derby, mkondo wa kwanza, mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa kihistoria kutoka viunga vya Benjamin William Mkapa. Mashabiki hao wa Dar es Salaam Young Africans na wenyewe wakiwa wamejitokeza vya kutosha kuipa ama kuinadi timu yao, kama ambavyo unaona mzee wetu hapo akiwa amekula full yellow and green ama kijani na njano ikiwa imetawala kweli kweli. Lakini kwa mbali kabisa unaweza ukaona mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa, lakini wapo ambao pia wanaendelea kutokea viunga mbalimbali vya jiji hili la Dar es Salaam ili kuwa sehemu ya mchezo huo muhimu kabisa ambao unakwenda kuanza majira ya saa 11 kamili za jioni. Dimba la Benjamin Mkapa liko tayari, unaweza ukasema hivyo. Uwanja wa Benjamin Mkapa uko tayari kabisa kwa ajili ya kuhodhi mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa Kariakoo Derby. Na Simba ndio wenyeji wa mchezo huu na wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya kwelikweli ya kupoteza katika michezo mitatu mfululizo ama mtawalia iliyopita, wakipoteza kwa mabao 5-1 katika mchezo wa mkondo wa kwanza msimu uliopita Novemba 5, lakini wakija kupoteza kwa mabao 2-1 katika mchezo wa mkondo wa pili, mchezo ambao ulipigwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kupoteza katika mchezo wa Ngao ya Jamii, mchezo ambao ulipigwa mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka huu. Kama ambavyo unawaona mashabiki wa Young Africans hao wapo hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa sehemu ya historia ya mchezo huu mkubwa kabisa. Ni matokeo ya aina gani tu yatarajie leo? Ni swala la kusubiri dakika 90 zitakapokamilika. Je, atakuwa ni mnyama Simba mwenyeji wa mchezo wa leo ama ni Dar es Salaam Young Africans wageni wa mchezo wa leo? Nani kwenda kuonyesha ubabe dhidi ya mwenzake? Swala la kusubiri na kuona kama ambavyo nimekwambia, lakini hivi ndivyo hali ilivyo katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Biashara zinaendelea, lakini watu wanaendelea. Afisa habari wa Simba Ahmed Ali akiwa na yeye amejinasib ya kwamba wamechoka kufungwa na Yanga na mchezo wa leo wanayatarajia matokeo mazuri dhidi ya wapinzani wao. Je, hilo litafanikiwa? Nalo ni swala la kusubiri na kuona, lakini hali hii ndivyo ilivyo. Ukiangalia kama ambavyo nimekwambia, maofisa usalama wametapakaa kweli kweli kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa wa kiwango cha juu, lakini pia mvua na yenyewe ikiwa imetamalaki viunga hivi vya Benjamin Mkapa. Hii ni kuonyesha mazingira ambayo siku hii ya leo tumeamka nayo katika viunga hivi vya Dar es Salaam. Ni Kariakoo Derby, mchezo wenye uzani mkubwa kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, ndio ambao unasubiriwa kupigwa hapa katika viunga vya dimba hili la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Nimekwambia kama ambavyo unaona mashabiki wanaendelea kuingia hapo katika uwanja huo kupitia geti hilo, geti D ambalo liko upande huu wa mataa huku ya uhasibu, mara baada ya ukitokea mataa ya uhasibu kama ambavyo unaona, lakini lilipo geti kuu pia huko la uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Young Africans Wamejitokeza na wenyewe vya kutosha. Mchezo si wa upande wao kwa maana ya wao kuwa waandaji, lakini na wenyewe wametokea kuja kuisapoti timu yao. Dakika 90 ndizo ambazo zinakwenda kuamua nani anakwenda kutoka na kicheko. Je, ni Dar es Salaam Young Africans wenye wajieni wa mchezo huu au Simba SC wenyeji wa mchezo huu? Spotika Online TV iko hapa katika kuhakikisha unapata updates zote katika mfumo wa high definition, yani HD.